Love Cruisers wanasemaje au tuendelee?
Huyo kwanza anasema kumbe ndo ilivyo. Mi naombaga namba siku hiyo hiyo natongoza na kutongoza siku hiyo hiyo, hana muda.
Avumilie.
Anasema lakini niite jameni kutokea mtaa wa Mtakuja. Mi naona vizuri uombe namba siku hiyo hiyo utongoze na kutongoza.
Siku hiyo hiyo jamani.
Gusa achia twende kwao, wazuri ni wengi. Mfungukie kama anakuelewa, uhakika kama akuelewi achana naye, tatafuta mwingine.
Okay. Kama akuelewi achana naye. Love Cruises beautiful.
Kabisa, nakwambia kama akuelewi wewe achana naye. Anasema nisome kama Tondo au Mr. Mani, dada mkuu, wanaume kama hao wanakuwaga hawana swaga, ndio maana wanatumia muda mrefu sana kutongoza jamani.
Ya, ni kweli anachoongea.
Okay.
Inaweza kawa pia ni wengi wao ndio unakuta hakuna swag. Ndio maana mtu anaogopa kuongea vitu mapema, anataka mpaka apate ule upenyo wenyewe. Na wengine wanataka kutengeneza kitu kizuri, sio kwa kukurupuka.
Okay.
Unajua ukifanya maamuzi mapema
Ya haraka haraka.
kuna vitu vingine utakosa.
Ndio.
Yeah, so ukiipa muda kuna mambo mengine utayaona ambayo yatakufanya uzidi kumpenda zaidi.
Na utayajua mengi. Si ndio?
Yeah. Mbona
Anasema niite malaika, mimi sipendi kutongozwa jamani. Una shida gani msichana mrembo? Alafu hutaki kutongozwa? Anasema hey, mwisho masaa 24 tu. Swaga zimwagike. Tutamwaga pesa. Akikataa kwa siku hiyo ya kwanza. Anaitwa Mr. Pa kutokea Zanzibar. Niko na waifu wangu hapa.
Wacha we. Atamwaga pesa.
Anasema Toma kutokea Mbezi Beach, mimi naona ni bora umwambie mtu hisia zako mapema alafu umwachie maamuzi juu yake. Kwa nini wewe unataka kutumia muda mrefu? Anasema nisome kama Emiri Mgunya, mimi naomba namba na kutongoza hapo hapo. Maana hadi kuomba namba tayari huyo mtu anakuwa ameshanipenda na yeye. Jamani, wengine wanajua unafanya biashara au unataka kumpa kazi.
Wewe unataka utongozwe siku hiyo hiyo. Jamani. Mnatakiwa mfahamiane guys. You need to know each other.
Kabisa.
Unaweza ukajikuta unaanguka sehemu ambayo hata ufikirii. Kumbe hapo bwana ulikuwa hutakiwi kuingia muda.
Kabisa.
Ila wewe haraka zako ndo zimekupeleka umeingia kwenye shimo ambalo huwezi kutoka kirahisi. Chukua muda.
Okay. Yeye anasema anaitwa Rahma kutokea Zanzibar. Anasema jamani, mimi kuna kaka kaniomba namba siku hiyo hiyo, kaniambia kama nina muda niende kwake nikapajue. Jamani, nilichoka hiyo siku.
Kama kuna muda.
Kama uko na muda mama, unaweza ukasogea maeneo haya.
Kama unaweza. Alichoka kweli? Au alienda?
Hajasema.
Hajasema.
Huyu anasema anaitwa Dazu, anasema mimi mpenzi wangu ambaye niko naye sasa alianza kunifuatilia kipindi nasoma mwaka huu, ndo akanitamkia kama anahitaji. Hadi sasa tuna miezi 4, hapo vipi? Nawapenda sana.
Ni sawa.
Lazima mtu umjue jamani.
Mfahamiane.
Jamani, wanaume huku wako speed, eti chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Mwambie ukweli amwe kama atakupenda au la.
Wanaume bana utatuweza tena. Ukiwa unataka kitu chako, utafanya mambo haraka haraka.
Yeah, huyu anasema anaitwa Adeus, anatokea Mbezi, anasema mimi nikiombaga namba huwa siwezagi kutongoza mpaka niulize kwanza kama huyo mtu ana mtu wake au la.
Okay. Ni vizuri pia lakini maswali hayo. Takiwa mwenyewe ndo akwambie.
Kama mimi na mtu wangu bwana.
Ukianza kumuuliza una mtu atakwambia ndio ninaye.
Niko zangu busy na mtu, bamsi yuko live, tuko pamoja.
Okay.
Huyu anasema anaitwa Ibrahim, anasema tunakutana leo, tunamalizana leo. Hakuna mambo ya kusubiri hapa.
Okay. Ibra. Se.
Watu wako faster. Unajua Amne, mpaka unaingia na mtu kwenye mahusiano inahitaji iweze kupatikana muda wa kuweza kumfahamu mtu wako vizuri.
Yeah.
Tena hii ningependa sana nishauri kwa vijana, sababu mambo ya kufanya maamuzi ya kukurupuka kisa tu umempenda mtoto wa mtu kwa haraka haraka, sababu umeona vile ambavyo ni wa moto huyu, nikisema niachie hapa nitapoteza.
Kabisa. Kwa haraka haraka.
Inabidi ushoot your shot too fast, kumbe una shoot shot yako sehemu ambayo ulikuwa unahitaji muda.
Yeah. Sio sahihi.
Hata wewe binti umevutiwa na mkaka ambaye ni type zako, ni kila kitu wewe hapo, ila kumbe ni ile first impression tu ndo ambayo imekuvutia.
Imekuvutia, ni kweli kabisa.
Ipe muda uone huyu mtu anawezaje kuhandle hii situation, unless mnataka kufanya mambo ya haraka haraka.
Ah.
Na mambo ya haraka haraka bwana, anaga ya baraka.
Slow but sure, si ndio?
Slow is smooth. Ukiwa na haraka, mtashangaa baadaye kwa nini tumevuka. Yaani kuna stage mkiivuka mkaifika. Kwa mfano, okay, ninavyosema stage ambayo mkiivuka, let's say mko talking stage, hamjai master vizuri, hapo hapo mkaingia vup, mkaenda kujiachia, si unaelewa? Wewe unategemea hapo ni aje?
Alafu mtu anakuja ananasa, unaanza kumwambia mimi sikutarajia, sijatamani kuwa baba, mambo haya yakuwa hivyo, naona tumeenda haraka, sikujipanga, sijikuwa baba, sikujipanga kuwa mama.
Sikutarajia tutafika hapa.
Yo.
Achana na hizo sijatarajia kuwa baba, japokuwa nazo zinatokea, ila mnakutana na mtu kimwili, alafu mmoja anakuwa attached, alafu mwingine hawi. Mwisho wa siku inaumiza, si ndio? Sababu uliamua kuruka.
Stage. Ni kweli kabisa.
Take that stage, talking stage, ongeeni vizuri, muwe marafiki, mfahamiane, mjue ni watu wa aina gani, mpaka mkifikia hatua mnaingia kwenye relationship. Hivyo mambo mengine yatafuata huko mbeleni, lakini mkisema muamue vitu mapema mapema, mazee, vitatokea puani.
Si ndio? Wewe talking stage zako huwa zinachukua muda gani kabla ya kuingia kwenye mahusiano serious?
Tricky.
No.
Okay. Well, talking stage, how long can it take for me? Mi mpaka niridhike, haijalishi muda.
Hata ikiwa siku moja, siku mbili ukaridhika.
No, siwezi fanya maamuzi ya haraka hivyo, like siwezi fanya maamuzi ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mpaka tu, yani mpaka niridhike, like how are we connecting, vitu kama hivyo.
Yeah. Na huwa unaridhikaje yani? Like ili useme umeridhika unatakiwa kuona nini kwa huyo mtu kwanza?
Cha kwanza kabisa niwe na uhakika kwamba nikiwa na huyu mtu kuna namna nina feel, si ndio?
Unatakiwa
I feel loved, I feel love, si ndio? Kuna amani fulani ambayo naipata nikiwa na huyo mtu, kuna vile vitu ambavyo ninavyovipata nikiwa na huyo mtu, na hata tukiwa tunaongea unaona kabisa kuna matumaini hapa kwamba tunaweza tukaingia kwenye mahusiano sasa tukafanya kitu, si ndio?
Okay.
Ila within a talking stage huko huyo mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano, lakini yeye bado hayuko tayari. Hata mkiwa mnaongea unaona kabisa conversations zinakuwa na usela mwingi kuliko
Mahusiano.
so huwezi ukasema ujump into conclusions uingie kwenye mahusiano na mtu ambaye anakwambia mimi sasa hivi sitaki kuwa settled, afu wewe unamhitaji, unamtaka huyo mtu. Sasa umeingia naye kwenye mahusiano unategemea mtafahamu itakuwaje huko? Si nilikwambia sitaki kusettle, wewe ndio umenilazimisha.
Okay.
Sasa hivi unalia nini?
Hivi watu kabla ya kuingia kwenye mahusiano, wakiwa kwenye hii talking stage, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya ili waweze kujua kwamba hapa chemistry ipo au hamna, au tunaweza kwenda au hatuwezi kwenda, ni vitu gani?
Wanavyotakiwa kufanya. Cha kwanza mara zote ni kile kile ambacho nasisitiza mara kwa mara, ni communication.
Okay.
Mawasiliano yenu yakoje, namna mnavyowasiliana. Unaona kabisa hata mkiingia kwenye mahusiano haya mawasiliano yenu yanaweza yakadumu.
Au kwenye hapa talking, kwenye namna tunavyowasiliana, ni tunawasiliana kwa manati sana, si ndio? Huyu mtu uliye naye mnazungumza kwa uwazi au mara nyingi inakuwa ni ile kwa kuficha ficha, yani like so unajua like unajaribu kumficha mtu sana, hutaki kuwa muwazi kwake, ila unatamani kuingia na mtu kwenye mahusiano akianza kukupa stori zake za ndani, muda mwingine unaona kwamba okay, ameanza kuniamini, like ana share vitu ambavyo they're deep kwa upande wake, ila unakuwa mawasiliano yenu hayako vizuri.
Yeah.
Unategemea nini sasa hapa? Hamwezi kuwa kwenye mahusiano mazuri. If you have good communication, how you guys deliver information kwa kila mtu na mnafahamiana kwamba hata ukimwangalia mwenzako akiwa hayuko sawa, unajua hayuko sawa. Akiwa anajaribu kujiweka sawa, ila unajua kabisa hayuko sawa, unaelewa. Si unaona? Cha kwanza hicho. Cha pili, nasisitiza zaidi, mnakutana mara ngapi?
Kukutana wapi?
Isiwe nyumbani.
Naomba uweke, waambie vizuri wakusikie, please.
Okay. Mnakutana mara ngapi? Mnakutana wapi? Na namna yenu ni mnakutana physically au mnakutana kwenye simu, kwenye mtandao, video calls, sijui simu nyingi, text nyingi.
Yeah.
Sasa mkiwa mna focus sana na mitandao hamtafika kokote.
Okay.
Eti kila siku tunawasiliana hey hey,
Hello.
hello hello.
Yeah.
Bora hiyo hey hey mwe mnaangaliana hivi afu useme hey, na yeye akujibu hey, uone kama mtaendelea hey hey.
Yeah. Uh-huh.
So mnakutana mara ngapi, si ndio? Namna mnavyokutana pia inaongeza chachu yenyewe kuingia kwenye mahusiano.
Na sehemu za kukutana sio nyumbani, sio chumbani.
Isiwe nyumbani. The world is big.
Big kabisa. Tafuteni sehemu za wazi. Jamani, mkiwa kwenye talking stage, haijalishi hiyo talking stage yenu imechukua muda gani, hata kama ni mwaka, hamjawahi kumeet wewe na huyo mtu, siku yenu ya kwanza, ili mambo yaweze kwenda vizuri, msikutane sehemu za faragha.
Sehemu ziko nyingi bwana.
Nendeni out, nendeni lunch, kaleni.
Nendeni out hapo.
Kama mnapenda mziki, nendeni mkacheze, nendeni mkaenjoy. Kuna vitu ambavyo mnatakiwa mfanye ili uweze kuona. Wewe inawezekana ukawa ni mtu ambaye unapenda mziki, alafu mtu ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano na wewe mnataka kuingia kwenye mahusiano, mziki sio vitu vyake. Je, mna kitu gani kingine tofauti na wewe unachokipenda na yeye anachokipenda kinachoweza kuwa connect?
Unakuwa tu creative.
Si ndio?
Yeah. Muda mwingine sio lazima uspend.
Ili
Sehemu ziko nyingi za bure. Ziko nyingi tu, nenda beach pale vile.
Jamani, ningewapa story yangu lakini siwezi.
Ya nini?
Ehe, endelea.
Ya nini ya bure au?
Hata sio ya bure. Tokeni out, go out guys.
Nenda sehemu ambazo ni public hata pia, si ndio? Kuna sehemu nyingi kama nilivyokuambia hapa, sehemu za beach kama hapa Dar, sehemu ziko nyingi sana.
Yeah.
Kigamboni kule sehemu ziko nyingi, mjini huko. Nendeni kule hata mkadarizi upepo, muongee, mcheke.
Muonane.
Unaona eh? Mjaribu kuongea vitu, mnaweza mkapanga hata future bila kujua.
Okay.
Mnaweza mkapanga future wakati mko kwenye talking stage. Unasikia labda mimi, yani kwa mfano nikaja nikapata mtu wangu, nitampenda sana.
Naona sema na mimi kweli nitampenda huyu, mbona kama anataka kuzama.
Na hapo ndo mtaongea kwamba labda kama anaogopa kuingia kwenye mahusiano sababu kwa kutokana na hivi hivi hivi, mtafahamiana hata background zenu pia.
Si ndio? Kuna hii issue ya talking stage ambayo mtu anaongea na wewe leo, kesho, kesho kutwa anaanza kukwambia, mimi naona kama nakuhitaji, njoo nyumbani kwangu tuonane, hali yangu mbaya na vitu vingine kama hivyo.
Hali yake mbaya nini, anaumwa mbaya nini, yani
Aumwi, anahitaji msaada wa kiafya.
afya, yani hana mpenzi.
Hana mpenzi.
Kwa hiyo huduma anahitaji kwa huyu ambaye anataka awe mpenzi wake, mbona mapema hivyo?
Kwa hiyo nataka kujua hivi ni muda gani sahihi mkiwa kwenye hizi talking stage
Yeah.
wa kuanza kuzungumza kuhusiana na sex?
Okay. Muda sahihi. Well, I don't know, man. Me, I think ukiwa tayari ni uko tayari.
Okay.
Kwa sababu siwezi nikasema eti Tuanze mipango. Tuko kwenye mahusiano tuanze mipango eti sasa lini?
Yani kwamba nyinyi mkiwa kwenye ndo mnaongea vile. Hiyo mada inaweza kuanza siku ya kwanza wakati mnaanza kuongea, au inaweza kuanza baada ya wiki 2 3, au baada ya kuhisi kwamba kila mmoja amekuwa comfortable na mwenzake. Ni muda gani ambao, kwa sababu unakuta mtu message zinatumwa hapa kwenye simu hapa, unasikia yani mimi nimeonana naye jana, leo ananiita kwake. Ameomba namba yangu jana, leo ananiambia niende hotelini. Tumeonana saa hizi asubuhi, jioni ananipigia simu kwamba inakuwaje nimfuate kwake au twende sehemu fulani, kuna hiki na hiki na hiki. Je, a proper way ya kuzungumza hili jambo inahitaji muda gani kwa hawa watu kabla hawajaingia kwenye hayo mahusiano?
Mimi nadhani ni kutokana na namna ambavyo nyie mmejipokea, si ndio?
Yeah.
Labda mlipokutana mwenzako amekuingiaje? Inaweza ikawa namna alivyokuingia alikumaliza kabisa, si ndio?
Yeah.
Na wewe ukawa uko tayari, yani mimi liwalo na liwe, I'm ready, si ndio?
Yeah.
Na inaweza ikawa ni ule mtu ambaye yeye anataka tu jambo lake likishafanyika, akitaka lifanyike lifanyike, si ndio? So amepata namba yako, ameongea na wewe mara mbili tatu mara nne, anataka njoo nyumbani basi. Anajaribu kuona maybe kama wewe ni yule mtu ambaye ukiambiwa fanya hivi unafanya. So unajua? Sorry.
Pole.
Kuna yes, kuna wale watu ambao wao wanataka matokeo ya haraka, si ndio? Sasa anakuwa anajaribu kuona na huyo mtu wake kama huyo mtu anayewasiliana naye kama naye anahitaji hayo matokeo ya haraka, si ndio?
Okay.
So hebu ngoja nijaribu, nina hiki hiki hiki, njoo basi nyumbani. Unaleta changamoto, anajaribu kuipush. Sasa na wewe kama ni mwepesi unaingia kingi, unaenda.
Okay.
Umeona? Akili kumkichwa.
Kichwani.
Kama unataka kitu cha kudumu usikifanyie wepesi. Nothing easy stays for long, my guy.
Kabisa.
Yani usitegemee eti kitu umekipata kirahisi rahisi, mmeingia kwenye mahusiano kirahisi rahisi yakakaa muda mrefu. Mahusiano ya muda mrefu yana changamoto sana. So inahitaji utengeneze mtu ambaye anaweza kukuvumilia, mtu ambaye anaweza kukaa na wewe no matter what. Na huyo mtu unampata baada ya muda mrefu, huwezi kumtambua ndani ya wiki 2, 3, 4, 5.
Yeah.
Utamtambua ndani ya huo muda ambao mnaongea, mkaamua sasa tuingie kwenye mahusiano, na ndani ya kwenye hayo mahusiano mpaka sasa mkasema okay, let's do something, tuingie stage nyingine sasa.
Yeah.
Mnaingia kwenye uchumba, mwisho wa siku ndoa, mnafanya familia.
Yeah, kuna hiyo ni nzuri na nimependa sana Popa ambavyo umeisema, na kuna watu ambao toka wamebadilishana namba wana communicate kwa kutumia message peke yake, hawapigiani simu, no video call, no nini, ni just text like hey, umeamkaje, uko poa, naendelea vizuri and stuff like that. Hii ikoje?
Hao bado hawana uhakika wanataka nini. Bado wanapalilia upande wa pili, si ndio?
Upande wa pili ndo wapi kusema?
Yuko anasema ambayo ni main, si ndio?
Yeah.
Anasema ambayo ni main, anaweza akaipigia simu, anaweza akaipigia video call, anaweza akaichat nayo pia. Lakini huu upande wa pili ambako wanachat tu, wanawasiliana kwa njia ya message, hata hawapigiani simu. Wao ni kina nani? Kwa wao ni kama vile wanapeana moyo kwenye maisha nini?
Wanatiana moyo.
Wanatiana moyo nini? Hamna hata mjawahi hata kukutana sehemu.
Yeah.
Si bora ufanye na chat nini ile wana AI sijui chat GPT, ukaiona chat nayo.
GPT. Yeah. Hii ina madhara gani sasa
Hiyo inakufanya wewe kwanza kabisa itamuumiza yule ambaye anakuwa na matumaini makubwa.
kutoka kwako?
Alafu ikatokea wewe kumbe hukuwa na mipango naye. Wako waliokuwa scammed, umekaa kwenye mahusiano, mmeingia kwenye mahusiano kwa SMS, mlianza talking stage kwa SMS, mkaingia kwenye mahusiano kwa SMS, mwisho wa siku mkapoteana hivyo hivyo kwa SMS, hamjawahi hata kuonana. Umeona?
Na hayo mahusiano yapo sana.
Yapo sana, yeah.
Sasa mimi nahisi unatakiwa kupush. Kama unataka kuwa kwenye mahusiano na mtu mnawasiliana kwa njia ya text tu peke yake, kwa nini usijaribu kupush? Nataka kuongea na wewe, can I call you?
Na nani hapa ambaye sasa anatakiwa kuinitiate hiyo?
Yoyote anayetaka kwenda kwa the next level.
Okay.
Sababu unaweza ukasema msubirie mwanaume mwenyewe.
Nadhani watu wanakuwa labda wanahisi kwamba kwa mfano labda ni msichana ambaye yuko kwenye talking stage na huyo kaka. Anaona nikimwambia huyo kaka like nikupigie au ampigie tu, anaona kama ataonekana yeye ana rush vitu, unaelewa?
Anasukuma sana. Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake au wasichana huwa wanasubiri action kutoka kwa mwanaume, kwamba siku ya kwanza wewe ukampigia simu, labda siku ya pili ukampigia, siku ya tatu atarudi kukupigia wewe.
Kwa mwanaume. Yeah.
Lakini ukiwa humpigii, unamtumia jumbe tu, anakuwa anaona siwezi kuanza kumpigia mtu ambaye hawezi kunipigia.
Kwa wanawake ndio iko hivyo kwamba huwezi mpigia kama hakupigiaje.
Iko hivyo. Hajawahi kukupigia.
Oh, well that's new.
Ni ngumu sana kwa ni wachache ambao wana hiyo confidence, kwa sababu kama mimi ni mtu ambaye sipendi kuandika message kwa muda mrefu. Unaelewa? Yani mtu akianza tu kuniambia zile hey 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 hey, na kuandikia tu message, can I call you? Yeah.
Afu unajua
Na kupigia, yani sina huo muda wa kuanza kujibu zile hey nyingi, sijui unafanya nini.
changamoto za hey hey, maskini hawa jamaa wanakuwaga hawajui hata wanataka kuongea nini. Ila ndio hivyo, utafanyaje? Inabidi tu utume message uongee.
Kabisa, utafanyaje sasa?
Mi ningeshauri ni mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano, ni mtu ambaye unaona kabisa mnaingia kwenye mahusiano, we mpigie muda unaojisikia.
Yeah.
Kama si basi usimpigie usiku, si ndio? Kuna mchana kumjulia hali, si ndio? Jioni, vitu kama hivyo. Hii mida ambayo mwanga upo,
Mimi nakupigia usiku wa manane, usimchanganye.
hata usiku kama huo uhuru upo. Maana si unahofia kama ukimpigia usiku labda inaweza
Ikaleta shida.
ikaleta shida. Piga ilete shida.
Ehe.
Ikileta shida utagundua hapa sio kwangu, si ndio?
Okay. Yeah.
Ila usipopiga utajuaje? Kila siku utakuwa unatumishwa message.
Blue Tiger anasema hey, ni uoga tu wa kumwambia unamtaka. Mimi nakwambia siku ya kwanza ukizingua, mimi na sepa zangu naendelea na mambo mengine. Na kuona Juma Kaboza, na kuona Isha Mwenyilu, na kuona Jay Vinga. Jay Vinga, it's been a minute hatuja kuona hapa. Jamani, watu wa YouTube tumeona malalamiko yenu, tumekuona Maisarafina. Mambo ni mazuri kabisa, tuendelee kusema. Nadhani talking stage kabla ya kuingia kwenye mahusiano inahitaji kuchukua muda gani wewe ili uweze kuhisi uko comfortable kuingia kwenye hayo mahusiano na huyo mtu? Mimi bwana, vyote vinawezekana, lakini katika kitu ambacho mimi huwa kinanikata kabisa, yani inakuwaga ni red flag kubwa sana kwangu, na inawezekana nikawa ni jambo la kawaida kwa wengine, lakini mimi kwangu mtu akishaanza kuwaza tu kwamba nikishaingia kwenye mahusiano na Amney ambavyo tutakuwa tunakutana, tunashiriki tabia mbaya, sijui na nini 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 nini, ai, napotea kama soksi moja.
Tabia mbaya kwamba nini wewe mpaka ndoa?
No, it's not that way. Lakini kwangu mimi inanipa pressure na kuanza kuona kwamba kwa nini yeye hana kitu kingine cha kuongea zaidi ya hiki?
Anataka mapema hivyo.
Yani kwa nini unaongea kitu hicho sana?
Unajua mpaka mnaongea hicho kitu, kuna level ambayo mliongea mkajikuta mmefika huko, si ndio?
Why? No, kuna baadhi ya watu unajua wana confidence sana, Popa.
Haiwezi kuja tu all of a sudden.
Kuna watu ambao wanapenda kuongea hivyo vitu, yani ni moja ya maisha yao, na kuna watu hilo tendo ni jambo ambalo linawaweka sawa kiakili.
Labda mnaweza mkawa
Kwa
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.